Wivu wa mapenzi uliomtawala Hamadi Mohamed, mkazi wa Bambi Uwandani kwa Mchina, uliopelekea kumjeruhi shemegi yake na kusababisha kutolewa jicho kwa kipigo hicho. Akizungumza na mwandishi wa habari wa Zinjibartv ambaye amefika katika sehemu ya tukio ambapo Salim Ali Salim amepigwa kwa kutuhumiwa na shemegi yake huyo kutembea na mkewe.
Mimi niliondoka Mtoni Branch kwa kwenda lile sikukuu Bambi. Sasa shemegi yangu mimi akanifikiria kama kana mimi namchukulia mke wake. Kwa hiyo mida saa 9 ndo walivyotokea masuala. Ndo alipokujangia nao rafiki zake. Walikuwa watano hivi. Rafiki zake wote akanishika mikono nyuma, yeye akanipiga ngumi za macho. Hizo wenyewe akasema sasa Bamadi sasa tushamaliza tulipe chetu. Bamadi akasema nilikuwa nataka msaada tu nendani zenu. Baada ya nazi mmoja. Kambwa jicho langu mimi halifai, itabidi litolewe, ndo tuna jicho moja tu ndo nalionea.
Nao majirani wa eneo hilo wamethibitisha kwa kitendo alichofanyiwa shemegi huyo, kama hapa majirani wanavyoelezea.
Katika hili tukio mimi nilikuwa nimelala kulala, nikasikia makelele, jamani, mwizi mwizi! Mimi nikasema sitoki. Nikakaa mie tena, akatokea yule mwanamke. Kutokea yule mwanamke akanambia, Makimuna, Makimuna nini? Wale ananiambia mwanamume wangu. Mwanamume wako? Ehe. Kwani kufanya nini mama Amina? Acha mambo yako hayo. Wale wanampiga, wanampiga. Sasa mimi pale akanambia, basi subiri, subiri nivae suruali, subiri nivae suruali. Pale akavaa suruali, mimi nikatoka. Sasa kutoka nikakuta yule mtu kashapigwa pale, yule mtu. Sasa kumbe yule mtu anaambia, jamani nye, msimpige huyo mtu tena, ndo kashafanya kashatubu, msimpige tena. Tena wale wanaendelea kumpiga. Jamani msimpige, msimpige jamani nye, msimpige, ndo kashatubu kashafanya hayo, msimpige.
Tayari mwanamume roho yake haikuwa radhi kutokana na kule nyuma vile alivyomkuta. Kukule baada ya kumuona tu ile mwezi 30 roho ikaanza kumwacha mwanamume, akaanza picha cha nyuma na hile inaendelea, siendi mbali ama sichezi mbali, vijana wanasema. Akaambia mwanamke inatoka kama ndio sikukuu, naenda sikukuu, lakini hakwenda kwa sababu moyo hakumpa. Akazunguka hapo nyuma kibanda chake na wale watu ndo hapo, akakaa hapo mwenyewe anawinga winga, abiria uchunga mzigo wake, mzigo wake akawa anachunga chunga, akaona haya mazingira si mazuri, akaita jirani, jirani njooni nitizamieni mke wangu. Kweli akaona kweli we mkosa mwanamke si vizuri, simtie mtu nani. Haya poa, katoka akasuluhisha kusema na na babangu huyo hapo, roho ya kupenda na mke na mume, laleni laleni tulale salama hapo. Watu wakarudi, mwanamke kunda kunitia watu sikufurahia, si hivi si hivi. Ikaanza tena hapo mesheni, nitakutia kuliko bilisi. Kaita watu wanarudi na sikukuu Wanyamwezi, akaja akampiga. Katika mapigaji, ndio bahati mbaya ikaja hiyo hapo.
Sheha wa Bambi Uwandani Amur Pandu Mkombe amethibitisha kutokea kwa tukio hili na hapa anaelezea.
Kiukweli katika swala hili lililotokezea Bambi Uwandani, mimi nilipigiwa simu mahakamu ya saa 8 usiku. Nilipopigiwa simu na huyu Bahamadi huyu ambaye ndo muhusika wa huyu mke, alinieleza tu kwamba kaja mgeni katika nyumba yake, lakini baada ya kuja mgeni yeye kutoka, aliporudi safari zake ndani ya usiku, alikuja mkuta mkewe hayuko kwenye chumba chake, kamkuta chumba cha pili. Kwa hiyo ndani ya kumkuta chumba cha pili na kupiga kelele na kufika majirani, kwa alivyonieleza yeye, ikabidi ndo katika kusokotana ikatokea kupigwa huyu kijana na akafikiria kuumizwa. Lakini mimi kama sheha ilibidi kwa usiku ule aliponambia ni mgeni wake, kwa hiyo nikamwambia kwa usiku huu mazali yuko vizuri, mimi siwezi kuja kwa usiku huo mkubwa. Mazali mgeni wako wewe, kaa naye mpaka alfajiri, mimi nitakuja. Kwa hiyo nimekuja mimi alfajiri, na nilipofika hapa kwa bahati nzuri nimemuuliza yule mama kisa kilikuwa nini, akasema mumewe alikuwa na wasiwasi baada ya kutoka na kumkuta kwenye chumba cha pili na huyo mkewe. Kwa hiyo yule kijana nilichomtaka mimi, Kumuasa kama jambo kama lile linatokezea kwenda kufanya hata kama ni jamaa yake katika nyumba kama ile iliyokuwa sio yake, si zuri. Nikawauliza jamaa zake kama wanazo namba za jamaa zake wawasiliane, ili mimi nichukue taratibu za kiserikali kumfikisha kituo cha polisi kupata PEP3 na kwenda kupata matibabu. Na ndicho nilichokifanya. Jamaa zao upande wa mke na upande wa mume walikuja wakanisubiri barabarani, nikaondoka na huyo mjeruhiwa mpaka barabarani na sikuwaachia mpaka kituo cha polisi Dunga, wakaandikwa maelezo na PEP3 ikatoka na kufika Mnazi Mmoja. Kiukweli niliwaambia jeshi la polisi pale, anayetaka kesi ambaye aliyepigwa au mpigaji, basi itakuwa ni hapa sasa wanaweza kaanzia hiyo kesi, kwa sababu ukilinganisha palikuwa pana udugu baina ya mke na huyo aliyepigwa. Kwa hiyo mimi jitihada zangu nilizifanya hizo, na mpaka sasa hivi lililojitokeza nimeambiwa tu kwamba askari polisi walifika baada ya siku 5 ndani ya usiku kuja kuwakamata hao vijana waliosababisha hilo, na mpaka sasa hivi au kituo cha polisi Dunga. Na waasa wananchi wote kuchukua sheria mikononi, hilo ni tatizo sana. Kumetokea tatizo, basi omba msaada mtu adhibitiwe, ikesha mwite sheha au mpelekeni kwenye vyombo vya sheria. Vyombo vya sheria ndio vitaamua nini lifanyike.
Iwapo serikali haijachukua hatua kali kwa wale wanaojichukulia sheria mikononi mwao, vitendo hivi havitoisha. Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Haitha Mohamed, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.